Hali gani mfuatiliaji wangu wa chaneli yangu ya Kaka Fred Media, kwa mara nyingine tena basi nakukaribisha kwenye mafundisho ya leo. Kama kawaida basi hivi karibuni tumekuwa tukizungumzia kuhusu mikopo na kadhalika. Kama kawaida basi naomba tuendeleze jedwali na fundisho letu kuhusu mikopo tu. Naomba uweze kuwafahamu watu hawa ambao kwa vyovyote vile usije ukawapa mkopo, la sivyo aidha hawatalipa au aise mtapigana ujue, au mtatengana. Kwa ufupi tu mtajenga himaya ya uadui, horofa za uadui. Mtu wa kwanza ambaye lazima uwe makini sana unapotaka kumpa mkopo, huyu wa kwanza ni rafikio, hasa yule rafikio wa karibu sana. Ese, epuka sana kumpa mkopo rafikio wa karibu, na kama unataka kumpa mkopo basi mpe hela ambazo hata asipolipa hapata kuwa na tatizo, wala mwenyewe basi hazitadhuru biashara zako au mfululizo wako wa siku zako za kawaida. Kwa hiyo akiitisha kama kwambia bwana naomba shilingi 2000 alafu nitakulipa kesho kutwa, bwana mwambie jamani mimi na 500 tu katika bongo zako, basi ukijua kwamba akikulipa sawa, asipokulipa pia ni sawa. Alafu sivyo rafiki basi unaweza kumpa 2000 hivyo hivyo, alafu na wewe kumbe umemega unga wako kwa ajili ya kesho yake na akatae kukupa. Alafu baadaye anaanza, oh, unanidai na mimi rafiki yangu nakumbuka nikikupeleka sehemu nilikufanyia hivi na hivi, hata ukiendelea kunidai basi mimi nani bwana, mimi na mimi bwana nitatoa siri zako na kadhalika. Alafu mwishoni mkakosana bure. Kwa hiyo epuka sana kumkopesha hela nyingi, hasa yule rafiki. Japo anasema rafiki ni kufaana, lakini sio wote. Hili liamini, nasema mimi. Jambo la pili au mtu wa pili ambaye vizuri uweze kuepuka sana kumkopesha basi ni mpenzi wako. Asikwambie hey, my dear au baby, mimi huyu hapa nipo marketini au nipo kwenye duka kuu maarufu supermarket, bwana nimeona kitu ila sina shilingi 5,000, naomba tu nipe 5,000 mpenzi wangu, nikifika aisee nitakupa. Labda yofanya kazi. Amini usiamini, 100%. Ukimpa mpe tu kama umempa mpenzi wako, sivyo ukimpa kwa nia kwamba umempa atakuregeshea, hilo liondoe kwenye fikira zako. Kisha watu wengine ambao vizuri na ni sawia tu na hao hao nilioorodhesha awali kwamba epuka kumkopesha mtu wako wa karibu, anaweza akawa mtu wa jamaa yako, mtu wa ukoo wako na kadhalika. Muepuke tu. Mfano shangazi, mjomba, mpwa, mkoi, ami, binamu, mlamu na kadhalika, wifi, shemeji, wote hao. Aise, uende ukafanya hivyo na mwishowe hawatalipa. Watasema oh, huyu mtoto wetu siku hizi tangu apate anaringa sana. Kwani shilingi 5,000 ajua sitampa? Kwani alijua sitampa ama vipi? Mbona shinda sana akinizungusha zungusha, akinidaidai kana kwamba sitampa. Huyu mtoto mwa fulani tangu naye apate, tangu apande ndege, tangu aende zake mafulani, ama tangu apate kazi, siku hizi waturingia shilingi 100 tu anataka nimregeshee. Kwa hiyo kwa ufupi, mwishowe amini au usiamini, mtakosana. Epuka sana kuwapa watu hao deni au mkopo. Mwisho, mtu usiyemjua. Asije mtu akwambia bwana huyu rafiki yangu anahitaji mkopo, mpe shilingi 10,000 tu atakuregeshea, na hamjafahamiana naye. Huyo ni pwagu au pwaguzi, hata zaidi ya pwagu, yule ni pwaguzi tu. Baadaye atakuibia au atapotea tu kwa kuwa mfahamu, au mwishowe akuruke. Naam, ni hawa watu kuwa nao makini, au sio? Endapo basi hujabofya alama subscribe mwanangu, fanya hivyo ili video na filamu ijayo isije ikakukosa. Tukutane kwenye filamu ijayo. Naitwa Kaka Fred. Shukran kutazama.